Shalom.
Nitasoma Mathayo ni 10 mstari wake wa 12.
Soma.
Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni.
Nanyi mkiingia katika nyumba salimuni, hiyo hivyo tu.
Isalimuni.
Haleluya.
Haleluya.
Shalom.
Shalom.
Somea andiko lingine Mathayo, Yohana 20:19.
Yohana 20:19. Nitasoma. Ikiwa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Aha. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
pale walipokuwa hapo wanafunzi, milangoni ikafungwa kwa hofu ya Wayahudi.
ndio. Aha. Ndio.
Akaja Yeshua akasimama katikati, akawaambia, amani na iwe kwenu.
Akaja Yeshua, ndio. Ndio. Oh, kwa hivyo hiyo ndio salamu ambayo tunafaa kusalimiana. Amani iwe kwenu, iwe kwako pia.
Haleluya. Iwe kwako pia.
Si ati haleluya. Amani iwe kwenu. Sasa jumii ni mmoja, iwe kwako.
Pia.
Kama ni watu wengi wanawasalimia na nyinyi mko wengi mnasema iwe kwenu pia.
Pia.
Ama shalom alaikum, alaikum shalom.
Shalom.
Anisomea andiko lingine Wafalme wa Pili 4:26. Hiyo niweze kuendelea tu kwenye roho ataweza kunisaidia.
Wafalme,
Wa Pili 4:26. Thamaki
nitasoma
4:26.
Wafalme wa pili ama wa kwanza?
4 wa Pili 4:26.
Nitasoma Wafalme wa pili 4:26.
Na ndiko nimesema. So unifuate vizuri.
Nitasoma. Tafadhalini pigeni mbio sasa, tafadhali, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo.
Tafadhali piga mbio sasa. Aha. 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 Ujambo. Aha. Aha.
Akajibu hawajambo.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo hiyo ni salamu za kujuliana hali. Sasa hiyo ni ya kujulia familia hali, watu wote hali.
Hali.
Sasa kama hamko na wao hapo, sasa tunawauliza familia zenu ziko hujambo? Kama baba nani se familia yako iko hujambo?
Iko jambo.
Iko jambo kabisa. Asante, siweze kubarikiwa. Sasa kuna mambo mengi ambayo watu huwa wanakataa, kama hizi sikukuu kama yenye tulikuwa tunahubiriwa. Wanakataa sikukuu za baba yetu, na pia wanakataa pia amri kwa kisingizio ya kwamba zilikuwa za Wayahudi. Hiyo mambo ilikuwa ya Wayahudi, na watu wanasema sasa kanisa ndio iko sasa, sio Wayahudi tena. Haleluya.
Haleluya.
Lakini sasa tunafaa kuangalia maandiko tujue, je, Wayahudi ni kweli zilikuwa zao ama hazilikuwa zao? Na kama zilikuwa zao, je, ni kwa wao peke yao? Haleluya.
Haleluya.
Nitasoma tu maandiko zenye bado zilikuwa labda zingine tulikuwa tumesoma na zingine labda nitaongezea. Kwa hivyo tunaona kwamba Wayahudi wenyewe ndio waanzilishi wa imani. Kwanza nisomee kitabu hicho ambacho kinaitwa Warumi. Warumi 9 aya yake 4 na 5.
Nitasoma Warumi 9 aya yake ni ya 5.
4 na 5.
4 na 5. Ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana
Ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa Taurati
na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Yawe na ahadi zake.
na ibada ya Yawe na ahadi zake. Kwa hivyo wale Waisraeli ndio wenye kufanywa wana, haleluya, na ndio wenye kupewa ibada na Torati na mambo hayo yote, wao ndio waliweza kupatiwa.
Haleluya. Na ule utukufu ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Masihi kwa jinsi ya mwili.
Ambao mababu ni wao, na katika hao mababu alitoka Masihi kwa jinsi ya mwili.
Ya mwili.
Haleluya. Kwa hivyo ahadi zote ni za wana wa Israeli, ahadi zote na ibada yote, yaani mambo ya utukufu Na hizi zote ahadi ambao watu wanategemea kupata uzima wa milele, watu wanategemea kupewa taji, mambo haya yote ambayo iko katika maandiko ilikuwa ya wana wa Israeli.
Haleluya.
Lakini sisi kwetu hatukuwa na mataifa hawakuwa na hayo mambo, si ndio?
Ndio.
Mataifa hawakuwa na hiyo maneno, wao walikuwa wameachwa watumikie miungu zao, wakufe huko kama maumbwa. Haleluya.
Haleluya.
Mathayo 15:24 soma.
Tasoma Mathayo 15:24.
15:24. Aha.
Na nitasoma.
Aha.
Akajibu akasema, sikuwatuma ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Aha. Sikutumwa ila wakondoo waliopotea wa nyumba.
Ya Israeli.
Aha.
Aha.
Hebu turudi nyuma kidogo. Mstari.
Nikarudi nyuma.
Aha. 23.
23.
Aha.
Wala yeye hakumjibu neno.
Aha.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, muache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Aha. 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 Aha.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Aha. Aha. Aha, hapa kuna mama mmoja ambaye alikuwa anapiga kelele. Naye Masihi kwa sababu alikuwa ametumwa kwa nyumba ya Israeli, akasema sikutumwa ila kwa nyumba ya Israeli, na ni ukweli. Teremka andiko tusikie. Kuna kitu hapo ambayo kilisemekana.
Naye akaja akasujudia
Na yule mwanamke akaja akashuhudia, ni mtu wa mataifa.
akisema, Yawe unisaidie.
Anasemaje? Yashua unisaidie.
Ehe, Yahshua unisaidie.
Ehe.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa.
Ehe. Ndio. Oh, tulia mahali pale. Kwa hivyo Masihi aliprefer ama alikuonyesha vizuri ya kwamba mataifa ambao hawakuwa wana wa Israeli walikuwa kama maumbwa, hawakuwa na neno.
Mbwa.
Haleluya.
Haleluya.
Walikuwa wameachwa hivyo kama maumbwa, vitu tu za ni kama mnyama. Haleluya. Lakini watu wanasemaga ya kwamba asi Yesu Kristo, si hivyo ndivyo anasemaga, alikuja kwa watu wote.
Haleluya.
Unaona? Alikuja kwa watu wote, alikuja kukufia watu wote. Kwa sababu hataki kutafuta msingi. Haleluya.
Haleluya.
Matendo 14:16. Aliwaacha waende huko kama maumbwa wakufe.
Tasoma Matendo 16,
14:16.
14, 16.
16 Matendo.
Tasoma 14, 16 Matendo.
Ndio.
Haya, ambaye zamani
Ambaye zamani
zilipopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe,
mataifa aliwaacha waende katika njia zao wenyewe, wajitafutie njia zao kama maumbwa huko.
lakini hakuiacha pasipo ushuhuda.
Hakujiacha pasipo ushuhuda. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo enda katika Matendo hiyo 17:26.
Matendo 17:26.
Matendo 17:26. Kwa hivyo akawaacha waende hivyo, lakini kile kitu ambacho aliwaacha ni ushuhuda.
Nitasoma Matendo 17:26.
Teremka na andiko. Tamka.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu
Aha. Kwa hivyo Yahweh alifanya kila taifa la wanadamu.
kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote.
Aha. Aha. Ndio.
Akaingia kisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu
Akisha kuwawekea nyakati alizowaamuru.
zamani, na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Yawe ingawa ni kwa kupapasa papasa.
Aha. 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 Tulia pale pale. Kwa hivyo wamtafute Yahweh ingawa ni kwa kupapasa papasa. Yaani mataifa ambayo Yashua hakukuja kwao, wao si wana wa Israeli, wakawa wameachwa. Unasikia wanaitwa maumbwa. Andiko limetuambia hivyo. Sasa na akawekea mipaka. Yaani mipaka ni boundaries zao. Kila hii ni taifa fulani likae hapo, lingine boundary yao ikae hapo, hivyo hivyo. Lakini watakuwa wanafanya ibada zao za kikafiri, ibada ambazo hazihusikani na Yahweh. Haleluya.
Haleluya.
Ingawa ati wanatafuta ukombozi, ingawa ni kwa kupapasa papasa.
Kupapasa kupapasa.
Haleluya.
Haleluya.
Enda andiko lingine katika Waefeso 2 aya yake ya 12.
Waefeso ni 2 aya yake ni ya 12.
12. Aha.
Nitasoma kwamba zamani zile mlikuwa hamuna Masihi.
Aha. Tunaendelea kuelezewa kwamba habari zamani zile hamkuwa na Masihi,
Kwamba zamani zile hamkuwa zile mlikuwa hamuna Masihi.
mlikuwa hamuna Masihi.
Mlifaragana na jamii ya Israeli,
Kwa hivyo tulikuwa tumefarakana na jamii ya Israeli.
wageni wasio wa maagano ya ahadi ile.
Sisi tulikuwa tu ni wageni, lakini hatuna maagano. Kumbuka Warumi 9:4 na 5 imetuambia Waisraeli ndio wenye kupewa yale maagano. Sisi tulikuwa tumefarakana, tweheranĩtio na ciĩranĩro muoyo wa tene na tene. Ngui ĩrĩa ĩngĩgũthwo nĩ kĩrĩa barabara, nĩ ngari barabara, gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra nayo. Hakuna mtu anashindania na mbwa, si ndio? Hata kuuzia hata kwa nyama. Haleluya.
Haleluya.
Lakini sasa Tunaambiwa tulikuwa tumefarakana na maagano, wageni wasio na maagano.
Mlikuwa hamuna tumaini,
Tulikuwa hatuna tumaini.
hamuna Yawe duniani.
Haya, tulikuwa hatuna tumaini, gũtirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, tũtirĩ na Yawe gũkũ thĩ. Lakini watu walikuwa na sanamu zao za kikafiri na mambo yao, si ndio? Wakikuyu walikuwa na zao, wale wengine walikuwa na zao, hivyo hivyo. Haleluya.
Haleluya.
Lakini ya Israeli ndio walikuwa na Yawe yule wa kweli, Yawe yule wa kweli.
Kwa kweli.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo sasa, hebu teremka tusikie.
Lakini sasa katika Masihi Yeshua
Lakini sasa katika Masihi Yeshua,
nyinyi mlikuwa mbali hapo kwanza,
nyinyi ambao mlikuwa mbali, ambao ni watu wa mataifa,
mmekuwa karibu kwa damu yake Masihi.
tumeletaletwa karibu kwa damu yake.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Kwa maana huyo Masihi ndiye amani yetu.
aliyetufanya sisi zote tulikuwa wawili kuwa mmoja,
Kwa hivyo sisi na Waisraeli tulikuwa wawili, wao walikuwa na huko na sisi tulikuwa na huko, akatufanya mmoja,
akakibomoa
akakibomoa kiambaza, yani ile kibao kilikuwa kinatupakanisha mpaka ati nyinyi hamtakuwa na maagano.
kiambaza cha
Tumesomewa hapa tukaambiwa ya kwamba ati mtu wa mataifa asiingie katika kusanyiko tena, mtu ako hivi na hivi na hivi. Haleluya.
haleluya. Aya, kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili kuwa mmoja.
Ndio. Ndio. Fikisha mahali pale. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Masihi mwenyewe akaja kukuja kuvuta wale waliokuwa mbali. Hebu kwanza nisomee kitabu kinaitwa Yohana 1 aya yake ya 12 kwanza.
Yohana ni 1:12, na nitasoma.
Soma.
Bali wote
Sasa hawa ni Wayahudi ambao wametumwa kwao, wale ambao walimpokea.
walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Yawe, ndio wale walioliaminio jina lake.
Kwa hivyo wale ambao walimkubali, kwa sababu sio Wayahudi wote waliomkubali. Kuna mitume walimkubali, si ni Wayahudi, lakini kuna Wayahudi wengine ambao walimkataa.
Ndio.
Sasa Wayahudi kama wangemkubali wote, sijui kama mataifa tungepatiwa nafasi. Warumi 11:25. Hatungepatiwa nafasi kwa sababu Yawe alikusudia wakose kumwamini, ndio mimi na wewe tuweze kuingia mahali pale. Warumi 11:25.
Nitasoma Warumi 11:25. Haya, nitasoma. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msione kuwa wenye msijione kuwa wenye haki, wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ngumu ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli.
Kwa maana ndugu zangu, Ndio, ndio. Kwa sehemu, sio sehemu, sio full.
Kwa sehemu
Sehemu, yani si sehemu ni kusemaje? Nitake kinuthu, ni kipati kimwe. Katika kisehemu moja Waisraeli wamepata na ugumu wa moyo. Teremka mpaka good.
mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
Oh, mpaka utimilifu sasa wa mataifa uasili. Kwa hiyo mataifa wamefunguliwa kamlango waweze kuingia katika maagano. Haleluya.
Haleluya.
Sasa Wayahudi ndio wenye ahadi. Sasa wewe kama utakataa Wayahudi, mtu akatae kwa hoja zake. Lakini sisi tunafurahia kwa sababu watu wakisikia mtu ni Myahudi wanaanza kumdhihaki. Wengi wa Kristo wanadhihaki sisi, wanatuita na ni ukweli tuko Wayahudi. Wanatuita wachana huyo ni Myahudi. Wachana hao ni watu wa Yawe. Wachana hao wako hivi na hivi. Wengine wanatuita Mayahudi, majina ya matusi.
Kudhihaka,
Mayahudi, Mayahudi ni jina la matusi. Lakini watu wote ambao wanamcha Yawe wanafaa kuitwa Israeli, Wayahudi, wanafaa kuitwa Wayahudi. Sasa nisaidie na Qur'ani hapo. Hiyo nasoma hiyo Qur'ani basi.
Farsi
2:45. Wacha tusome. Hata kama wanatuita Mayahudi, hawa ndio wanatuita Mayahudi. Lakini sasa wao wenyewe wanasahau, wanarudi wanajisahau. Wanaanza kutuambia mtu yote.
2:50.
2:45. Somee aya alafu some maelezo. 2 verse 45.
Tasoma kitabu ni cha Qur'ani Aya yake ni ya 45.
Soma.
Inasema, na jisaidieni. Nisome aya ama maelezo?
Hebu soma aya.
Aya, nitasoma aya kwanza.
Hebu soma 47.
47 inasema, enyi kizazi cha Israeli,
Yaani kwa hivyo ni Waisraeli, yaani kizazi cha Israeli ambao ni Wayahudi.
Mayahudi,
Oh, kumbe wanaita jina ambao ni dhihaka Mayahudi, lakini wanafaa kuitwa Wayahudi, sio Mayahudi.
Mayahudi.
Hebu soma maelezo ya hiyo 45.
47
45, maelezo ya 45.
inasema, ingawa maneno haya wanaambiwa Mayahudi,
Aha. Ingawa maneno haya lakini tukumaliza haya, tujue ni maneno gani. Hebu sasa maliza hiyo haya ya 47.
wacha tusome. Kumbukeni neema zangu nilizokuneemesha na nikakutukuzeni kuliko viumbe wengine kwa wakati huo.
Aha. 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 Hebu tulia mahali. Kwa hivyo ikifika liko kutukuzwa na neema, sasa hapo ndio sasa maelezo wanaenda kuelezea. Sababu Wayahudi ndio wametukuzwa. Hakuna mahali ambapo imesema ndani ya kitabu hiki ambacho ni cha Qur'ani, ni cha green inaitwa kwa Kiswahili.
Qur'an.
Nilikuwa kutaja hiyo. Hii kitabu cha kijani kibichi.
Kijani kibichi.
Sasa hakuna mahali Waarabu wametukuzwa ama Waislamu wametukuzwa. Ni kushinda tu wakisema Waislamu watukufu, Waislamu watukufu, ukisikia wakisema, lakini hakuna utukufu hapo. Utukufu uko kwa wana wa Israeli. Ni kujiinua wenyewe. Qur'ani inasema nini? Maelezo ya sasa.
45 inasema, ingawa maneno haya
Aha. Ikawa maneno haya walitukuzwa na neema, ikawa maneno haya
wanaambiwa Mayahudi,
wanaambiwa Mayahudi, ati Mayahudi, Aha.
lakini yanawahusu watu wote kama ilivyo ada ya Qur'ani.
Fikisha hapo. Ati sasa yanawahusu watu wote. Ati ingawa maneno haya yanaambiwa Mayahudi, yanawahusu watu wote. Wanajiingiza mahali pale. Lakini bado wanadhihaki. Hata hawawataki. Qur'ani 5
Suratul Maida.
82. Wacha usikie.
Qur'ani 5.
Wanawakataa, lakini ikifika kwa kutukuzwa wanawapendelea. Sasa hiyo si ni unafiki? Ndio. Soma
Suratul Maida ngapi?
85. 85.
Tasoma Suratul Maida, tasoma kitabu cha Qur'ani 5 aya yake ni ya 85.
Aha. Aha.
Inasema, basi Mwenyezi Mungu
Aha. 81.
81.
Aha.
81 inasema, na lao wangalimwamini Mwenyezi Mungu vilivyo, na huyu na
Aha. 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 Sio hapo. 5
wa Kristo.
580. Soma.
Mali inasema
Angalia 580.
Utaona wengine
582.
mbili. Haya inasema, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine
Ni tatu. Aha. Aha. Utawakuta ati zaidi walio maadui kuliko watu wengine. Wacha usikie sasa.
kwa Waislamu ni Mayahudi
Ati kwa Waislamu tunasikia ati ni Mayahudi
na wale na mshirikina wasiokuwa na kitabu.
na wala mshirikina asiyekuwa na kitabu. Aha.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Aha. Kina nani? Aha. Sikia.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyo
Aha. Hata fikisha pale. Ati wako miongoni mwao wanavioni wachia mahali pale. Kwa hivyo wao wanataka kushirikiana na Wakristo ndio waondoe Wayahudi mahali pale, lakini ikifika kwa neema tuko pale na kutukuzwa. Ati maneno hayo sio Wayahudi peke yao, bali maneno hayo yanawahusu kina nani? Yanawahusu watu wote. Shetani ashindwe sana.
Haleluya.
si ndio kabisa
Ashindwe kabisa.
Shindwe kabisa.
alikafiruni. Si ndio kabisa.
Afukuzwe kabisa huyo ibilisi.
Kĩo mũru gatinde nyitĩte gũtwa gĩko kĩaragia rwete na gũkũ.
Baada ya mwira
Kĩo mũru shindwe.
si ndio pepo baya.
Haya, tuendelee.
Kwa hivyo sasa tunaona sasa wanasema Mayahudi ni adui. Mbona sasa wa claim neema na kutukuzwa?
Kwa maadui.
Kutukuzwa kwa maadui. Tunaona hiyo maneno ni ya wanafiki peke yao. Wanafiki ndio wako hivyo. Wakitaka ikifika kwa neema wanataka, ikifika kwa hii ingine na tena kwa makafiri. Haleluya.
Haleluya.
Nisomee andiko la mwisho 63:1 Qur'an hiyo.
63.
Wao ndio wanafiki, tuachie mahali pale tuendelee. Aha.
Harakisha. 63
3 what?
1.
3 1
Wanafiki ndio wanaweza kuwa hivyo tu. Kana hawa sivyo tu. Mnafiki ndiye anaweza claim ikifika hapa anajifichia, anasema maneno haya ni mzuri, ni yetu. Una claim maneno ambayo unasema watu ni maadui. Eh? Unasema hao ni maadui na una claim neema zao. Kwani una claim neema ya maadui? Hebu soma, acha sikie.
62:1.
Aha. Sina nini?
6 2 3 1.
63:1 inasema wanapokujia wanafiki
Aha. Wanapokukujia wanafiki usema aha, aha.
husema tunashuhudia kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tulia mahali pale kwanza. Kwa hivyo wanapokukujia wanafiki wanasemaje? Wanakwenda kwa Muhammad wanamwambiaje? Wewe ni
Ni mtume,
Mitume kafiru.
nani? Anasemaga hivyo? Isipokuwa wao Waislamu.
ni Waislamu. Ndio wanasema yeye ni.
Sio ndio wanasemaga Muhammad ni mtume. Kuna mtu mwingine.
Kwa hivyo hao ni wanafiki.
Kwa hivyo wao ndio wanafiki.
Ingia huko. Enda uingie kama unataka kuingia.
Bora nyamaza.
Bora tu usisumbue.
Unaona sasa? Kwa hivyo mtu yote ambaye ni mnafiki ndio ako hivyo na wanajitambua vizuri sana. Wao
Wanafiki.
Wanafiki.
ni wanafiki. Tuachie mahali pale. Na pia wao ni makafiri ukisoma 3:11 hiyo hiyo Qur'an. Kwa hivyo nataka turudi mahali pale kwa maandiko ya Biblia. Wayahudi wametukuzwa. Sasa tumeingizwa ndani ya maagano. Haleluya.
Haleluya.
Na maagano na ahadi ambazo ni za Yawe. Sasa ukiondoa Israeli, ukiondoa Wayahudi, basi hautakuwa mahali pale. Wewe unafaa kufurahia sana, wewe ni Myahudi. Haleluya.
Haleluya.
Isaia 2. 2:2 Isaya
Soma Isaia 2.
2 hadi 3.
Isaia ni 2:2 hadi 3.
Ha?
Nitasoma.
Aha.
Na itakuwa katika siku za mwisho,
Na itakuwa katika siku za mwisho
mlima wa nyumba wa Yawe utawekwa imara juu ya milima,
mlima wa nyumba ya Yawe utawekwa imara juu ya milima,
nao utainuliwa juu ya vilima,
na utainuliwa juu ya milima,
na mataifa wote watauendea
na mataifa wote watauendea huo mlima. Sikia sasa.
makundi makundi.
Kwa hivyo hapa tunazungumzia bado mataifa. Unajua sisi ambao sio Waisraeli kwa katika hali ya mwili tunaitwa mataifa, si ndio? Kwa sababu tuko wengi, lakini Israeli ni taifa.
Ndio. Ndio.
Mataifa wote
Uendea makundi makundi,
watauendea makundi kwa makundi.
na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlima wa Yawe,
Aha. Na kusemaje? Twende juu mlimani mwa Yawe.
nyumbani mwa Yawe wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake,
Aha. Aha. Kwa hivyo wataenda katika mlima wa nyumba ya Yawe, naye atawafundisha njia zake.
nasi tutakwenda katika mapito yake, maana katika Zayuni itatoka sheria na neno la Yawe katika Yerusalemu.
Aha. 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 Oh, kumbe neno la Yawe linatoka Yerusalemu. Mataifa wanafaa waende watafute mafundisho mahali pale. Sasa nyinyi ambao mnaenda kufundishwa na Wagiriki, nyinyi mnaenda kufundishwa na Warumi, nani amewaamurisha hivyo ndani ya maandiko?
Na Waroma.
Nyinyi ambao mnaenda kwa Waarabu, nani amewaamurisha hivyo? Biblia inaonyesha ya kwamba wale ambao wanafaa kufundisha ni Wayahudi, kwa sababu hawa wengine Warumi wanaabudu mizimu. Hebu nisomee kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 16:20. Warumi wanaabudu mizimu, wako na imani yao. Labda na andiko, taangalia mpaka Qur'ani.
Tasoma Matendo ya Mitume
Aha. Oh, sorry, umesahau.
Matendo
Matendo ya Mitume 16:20.
16:20.
Aha.
Nitasoma.
Soma.
Inasema hivi: wakawachukua kwa makazi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zilizokuwa halali au zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Aha. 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 Wanachagua sana mji wetu. Nao ni Wayahudi, zisizokuwa halali kwetu. Aha. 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 Oh, kumbe walikataa desturi za Wayahudi kwa sababu wao ni Warumi. Hiyo rudi nyuma 16. Usikie imani ya mizimu ndio wako nayo.
Aya 16 ngapi?
Aha. Hiyo hiyo 16 16. Unarudi nyuma tu.
16
Kwa tumesoma 20. Aha.
16:10 inasema 16:16.
16 16. Aha.
Nitasoma hii.
Ikawa tulipokuwa tukienda
Sasa ni Paulo walikuwa wanatembea.
pahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uuguzi
Ndio. Pepo wa uuguzi.
akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuugua.
Kwa hivyo Warumi wako na mambo ya kipepo, kishetani. Wako na pepo ya kuugua. Hata fikisha mahali pale. Haleluya. 57 Isaya 3 usikie. Warumi ndio hao.
Isaia,
57:3.
itasoma Isaia 57
Mambo ya uuguzi iko na Warumi.
hadi wanaombea mtu ati pepo itoke.
Sasa wanaambia mtu aje pepo itoke, na already wao ndio wako na hizo pepo. Si unaona ni shetani anaanza kutuchezea shere hapa.
Isaia,
Teremka 57:3.
tasoma Isaia 57:3. Tasema lakini
Karibeni hapa.
nyinyi karibuni hapa, enyi wana wa mwanamke mchawi,
Enyi wana wa mwanamke mchawi.
uzao wa mzizi,
Si unasikia? Kwa hivyo tumesema pale Matendo ya Mitume. Sasa ukishikanisha na hiyo unajua ni Warumi ndio wanatendewa pale uchawi.
uzao
Teremka.
lakini nyinyi karibuni hapa, enyi wana wa mwanamke mchawi,
Mwanamke mchawi Mrumi.
uzao wa mzizi na kahaba.
Uzao wa mzizi na kahaba, ni mzizi na ni kahaba ndio huyu.
Mtafanya dhihaka yenu juu ya nani?
Mnafanya miaka juu yenu juu ya nani?
Mumepanua vinywa vyenu
Na ni hao tu wanaendaga wamepanua mdomo. Wanaekelewa kitu kwa ulimi.
na kutoa ndimi zenu nje.
Mnatoa dini zenu nje kwa nani?
Je, nyinyi si wana wa uasi,
Je, nyinyi sio wana wa uasi?
uzao wa uongo?
Uzao wa uongo, fikisha mahali pale. Haleluya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Warumi wao ni imani ya kishirikina.
Haleluya.
Sasa mtaendaje kutafuta ukweli ndani ya washirikina? Haleluya.
Haleluya.
Qur'ani sukua 12:106. Soma maelezo usikie. Wao pia ni washirikina. Sasa kwa Waarabu mnaenda kutafuta nini? Sasa wewe ukikutwa na Waarabu wana wa Ishmaeli,
Uko na dini yao.
wako na dini yao na ni makafiri. Kwanza ujue hivyo, ni makafiri. Wao ni washirikina. 12:106, soma maelezo. Unajua nawafundisha ndio mkikutana na wao huku dawa mitaani na kule kwingine, msiweze kushikwa na wao.
12:106.
Mjue hiyo ni imani ya kikafiri. Mimi nashangaa sana nikiangalia mitandao, wanaendelea kushirimishwa. Bado kuna mwinjilisti mwingine amesilimishwa na jamaa mmoja wa huko Tanzania ambaye anaitwa Mwaipopo, mwinjilisti wa kanisa la Kikristo.
Muthoro.
Lakini hiyo sina hofu nayo, kwa sababu si wametuambia Wakristo na wao ni marafiki. Kuna hoja gani hasa sasa hapo? Si wao Warumi tumesikia yeye ni Mrumi kwa sababu ni mwinjilisti wa Kikristo, si ndio? Na ameingia, yeye ni mshirikina, ameingia kwa ushirikina. Lakini mumesia wewe ukiingia huko, mimi nitakuwa na hofu sana, hata naweza kupigia simu ukuje nikueleze, nikuulize nini kimekufurahisha mahali pale. Kwanza wa hii nyumba ambayo tunashiriki, ukiingia mahali pale tunaweza kuwa na hofu sana. 106 maelezo.
Maelezo inasema na haya hata petu hapa tunayo, japo tunafuata Uislamu,
Na haya sikia, ati na hapa petu tunayo, ijapo tunafuata Uislamu
lakini tunatia ushirikina pia.
lakini wanaongezea na ushirikina. Fikisha mahali pale. Kwa hivyo wana 658, Qur'ani 658. Kwa hivyo wanafuata ushirikina. Kwa hivyo hakuna haja, yaani hakuna kitu ya kustua ya kwamba mtu akitoka kwa Ukristo aingie kwa Uislamu. Ni ushirikina, ni kama kutoka kwa moto uingie kwa frying pan. Yaani umetupwa kwa sufuria iko na umetoka kwa sufuria inakukaranga na mafuta, unaungua, uingie uruke kwa moto. Sasa wewe tilikuisha sasa, mahali ulikuwa umebakia unamalizika. Soma
600 na
58. 158. Bado msikie, mpaka huyu shehe mwenye ametafsiri hii anamshukuru Mwenyezi Mungu wao kwa kuwa na ushirikina. Teremka
150 inasema wanangoja.
158, soma maelezo. Hapa soma maelezo.
Maelezo yake inasema
Iko 158 iko hapa hivi. 157.
158 hata ndio tulikuwa tunatafuta.
Inasema Uislamu sharti
Soma. Uislamu sikia, sharti yani ni lazima, ndio muhaka. Sharti ama ni nini Kiswahili na chenga? Sharti ni nini?
lazima
Si lazima. Uislamu sharti uchumie mema.
uchumie mema. Uislamu mtupu hautoshi kujisaidia usiingie motoni.
Uislamu mtupu hautoshi. Sasa kuna mahali hapo inasema huyu nini? Hapa. Hiyo tu maelezo hapo chini.
Inasema
Bakisha kuchumia mema, sasa shehe anasema nini?
ama Uislamu alhamdulillah,
Soma. Ama Uislamu alhamdulillah ni kusema namshukuru Mwenyezi Mungu. Ama Uislamu alhamdulillah na anamshukuru Allah,
ingawa umetiliwa ushirikina
ingawa umetiliwa ushirikina. Ushirikina ni mambo ya kichawi chawi,
Ndio maana ni wengi wachawi.
na maana ni wengi wachawi sana.
Ahmed Kasebo
Ati alhamdulillah, ingawa umetiliwa ushirikina, ni ushirikina ati mzuri.
hasa wa kuwatoa
Ati rudia.
hasa wa kuwatoa katika,
Rudia, kuna vitu unasema.
ingawa umetiwa ushirikina lakini si ule ushirikina,
Ingawa umetiwa ushirikina, hiyo jina ndio nilikuwa natafuta, lakini sio ule ushirikina.
hasa wa kuwatoa katika Uislamu.
Kwa hiyo ushirikina wao ni mzuri kwa kulingana nao. Ndio maana nashukuru Mwenyezi Mungu sababu sio kwa kutoa nini katika Uislamu. Ni ushirikina mzuri kwa sababu hauwatoi katika Uislamu.
Kwa hivyo wanakuonyesha ushirikina ni mzuri.
Oh my goodness.
Sidwe.
Ndio shaitani ndio wanaenda huku uchi usiku. Mambo ya kuroga nini hiyo mambo yote. Haleluya.
Tika
Kwa hivyo
Ndio maana watu wanaingia.
hata wanafanyia watu kayu mkayu.
sasa unaenda kutafuta ukweli kwa watu kama hao.
Wanasema kayumu kayumu kayumu.
Ate kayu mkayu kilipepo.
Unaenda kutafuta ukweli kwa watu kama hao. Ufai.
Tunafaa kutafuta ushuhuda kwa Wayahudi
Unafaa kutafuta kwa Wayahudi. Maandiko yametuambia mataifa wataendea makundi kwa makundi. Haleluya. Na sasa sisi hapa Kenya, wacha huko Israeli.
Haleluya.
Sasa kabla wafike Israeli, watukujia hapa. Tuwape ukweli. Wakukujia wewe ndugu wape ukweli, wewe ndugu wape ukweli, na wewe dada na ule mwingine. Akukujia wewe Myahudi ambao umekubali kwenda kwa Wayahudi kutafuta ukweli. Haleluya.
Haleluya.
16 12:16 Yeremia.
Yeremia ni 16 12:16.
12:16 Yeremia.
Nitasoma.
Soma.
Inasema hivi.
Aha.
Kisha itakuwa ikiwa watajifunza kwa
Aha. Kisha itakuwa ikiwa watajifunza
kwa bidii,
bidii njia za watu wangu,
kwa njia, kwa bidii njia, yani watu wa mataifa. Ikiwa nyinyi watu wa mataifa, ikiwa nyinyi Waarabu, ikiwa nyinyi wa Kristo, mtajifundisha kwa bidii lugha, amesema lugha.
kwa bidii njia za watu wangu,
Hiyo kwanza ni mzuri. Njia za watu wangu, watu wa Yahweh ambao ni Wayahudi wako na njia. Sasa tunaenda tukiingia sasa mambo zingine.
wako na dini,
Wako na dini. Njia, dini ya Wayahudi, teremka.
kuapa kwa jina langu,
Kuapa kwa jina la Yahweh.
hivyo hawafai kuwapa na ala
kama Yawe aishivyo,
Kama Yahweh aishivyo,
vile vile kama walivyowafundisha
kama hawa mataifa vile walivyowafundisha.
watu wangu kuapa kwa Baali.
Walifundisha watu ambao wanafaa kuwa baba yetu kuapa kwa Baali, lakini sasa wanaamua kuwe na bidii kufundisha watu wafuate katika jina la Yahweh. Watu wasitumie tena jina la Allah, watu wasitumie tena jina la Yehova kwa sababu ni jina la kupangwa. Unaona? Haleluya.
ni chotora.
Mabali, bali ni Bwana. Ukisoma African Bible, wewe ukisoma hiyo African Bible, sijui kama mko nayo, utaona bali Bwana ni bali. Tena ni ya capital letter. Si ati unajua mtu anaenda anapiga chenga, anaanza kusema oh, Nifungulie hiyo kitabu. Tunasoma yote, hatubakishi. Ati Simoroleta ni ya shetani, ati hiyo ingine ni ya ati sijui ni ya ukweli.
Asimoreta ni ya setani, ni ya ukweli. Wewe yako ukiweka
Hebu soma hiyo kitabu kinaitwa Waamuzi.
wewe yako, mimi naitwa Jose, nikiandika smoroleta mimi nikasetani kadogo hiyo.
Waamuzi 6:25. Usomee maelezo. Waamuzi 6.
Utaona. Ukiandika Jose smoroleta, ukiweka na smoroleta ni kasetani kadogo.
Ateta wewe ni kashetani kadogo. Hatari sana.
Karibu.
Waamuzi 6.
Waamuzi 6:25. Nisomee maelezo kwa raha zetu. Tunauliza hao Warumi, hatuna vitabu vyetu. Ama nyinyi mnachapisha vitabu?
Mimi sijui, mimi hata sina hiyo hela tu ya kuchapisha vitabu. Hapana, wameshachapisha. Yetu ni kusoma maelezo yake. 6:25.
6
25 Waamuzi.
maelezo Inasema bali kwa asili,
Maelezo. Soma vizuri. Bali, alafu sasa unaendelea.
bali kwa asili majina
Sasa hiyo ni jina ambayo tumesoma bali mahali pale, si ndio? Katika Yeremia nataka tupelekane vizuri. Sio ama nakimbianga ama nini. Lakini mtu mwenye ananifuata vizuri atanipata hata kama nakimbia, si ndio? Kwa hivyo sasa tumesoma pale ati walikuwa wanafundisha watu kuapa kwa Bali. Bali ni Bwana. Sasa amesema Bali,
bali kwa asili majina yanayoishia na bali
Kwa asili majina yanayoishia na Bali, Bwana.
Bwana
Kwa hivyo Bwana ni Bali.
katika Israeli
Ina kana B kubwa, si ndio?
iko na B, small b, small letter hii ya juu iko na bali.
B iko wapi? Hii ni B kubwa, ndugu. Kwani hujui B kubwa? Hebu leta chalk basi niwaandikie kwa sababu naona wewe.
Capital B.
Nilikuwa nimesoma 25, maelezo ya 25. Sasa labda sasa nirudi hapo maelezo ya 24.
Bwana si ndio hii ya 25 6:25 si ndio hii Bwana.
Haya.
Teremka.
Kwa asili majina yanayoishia na bali katika Israeli yanaonyesha imani kwamba Mungu ni Bwana kulingana sasa.
Oh, katika majina ambayo yanaishia na Bali ambao ni Bwana, katika Israeli yanaonyesha Mungu ni Bwana, yaani Mungu ni Bali kwa njia fupi.
Mungu ni Bwana, ni Bwana ndiye Bali.
Teremka.
Haya. Lakini baada ya Bali,
Lakini baada ya Bali,
jina la Mungu wa rutuba ya kizazi wa Wakanani, jina hilo likawa sawa na kuabudu sanamu. Majina haya yalibadilishwa au kutafsiriwa upya. Nafasi ya altare ya Baali inachukuliwa na altare nyingine iliyowekwa wakfu kwa Mungu na alama ya kiliturujia, yani nguzo.
Unasikia? Nafasi sasa Bali. Wacha nikwambie, Bali sasa, Bali inaletwa, yani Bali ambayo ni sanamu inaondolewa, yani altare hiyo inaondolewa, inaletwa jina lingine ambayo si Bali, ni Bwana ama Mungu, inaletwa mahali pale. Sasa inaabudiwa mahali pale, yani kama ndiyo ya kweli. Nafasi
Nimesikia kama ni kutafsiriwa katika ile bali ikatafsiriwa
ikatafsiriwa Bwana
kwa inaitwa altare ya altare sasa
altare,
Altare
ikawa ndiye Bwana sasa.
altare ya Bali sasa ikawa si Bali, si jina Bali,
Ni kutafsiri, si kuondolewa, ni kutafsiriwa. Ama si tumesoma
inasema
nafasi ya altare hapo mahali umesoma nafasi ya altare, lakini ile
ilikuwa ni kuabudu, yani waliondoa ile altare ilikuwa ya Baali wakaiweka ati sasa ikawa ni altare ya Muumba sasa kwa Waisraeli, yani
waliondoa ya Bali sasa kwa Waisraeli. Sasa Waisraeli ukitaja Bwana, unaona ni ile nafasi ya Bali. Kuna Bwana ndogo hapo hapo juu, kuna kasmoroleta na chini kapitoleta. Kwa hivyo sasa inaonyesha ile nafasi ya Bali ambayo ni kwa Bwana ya simoroleta. Sasa wakaleta Bwana, unaona Bwana ingine. Sasa venye nasema ja Bwana, mtajuaje ni kapitoleta? Si ni Bwana tu.
Bwana.
Si unaona? Kwa hivyo sasa utauliza tukimalizia. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba walifundisha watu kuapa kwa Bali ama Bwana.
Itarudia Yeremia 12:16. Kisha itakuwa ikiwa watajifunza kwa bidii njia za watu wangu, kuapa kwa jina langu kama Yawe aishivyo, vile vile kama walivyofundisha watu kuapa kwa Baali, ndipo watakapojengwa katikati ya nyumba ya watu wangu.
Ndio. Njia za watu wangu. Ndio. Oh, kwa hivyo watu wa mataifa wakifundisha watu kuapa kwa jina, wakifundisha watu njia za kweli ambao kuapa kwa jina la Yawe, ndipo watakapojengwa kati ya watu wa Yawe. Kwa hivyo watazalishwa, watashikanishwa. Haleluya. Tusome Zekaria 8:22.
Zakaria.
8:22. Mataifa kuna kitu mnahitajika. Dhehebu hizi zingine zote kuna kitu wanahitajika. Wanahitajika wakuje waungane na Wayahudi, tena Wayahudi wa kiroho, kwa sababu Masihi alisema aje, nilikuja nikaondoa kiambaza na ili kile kilikuwa kimetenga Wayahudi na watu wa mataifa. Sasa ili atengeneze mtu mwingine mpya, unaona, ambaye atakuwa ako ndani ya Masihi.
Wote wanamtegemea.
Wote wanamtegemea Masihi. Masihi akiwa ni Myahudi ambao tumesikia katika Warumi 9, si ndio?
Ndio.
Ati yeye ni Myahudi. Kwa hivyo yeye anaingia kwa sababu sasa ni Myahudi wa kiroho. Kwanza si alitupwa huko. Ndio aturepresent kwanza Myahudi wa kimwili, alafu sasa ako sasa katika kiroho, kwa sababu sasa hatumuoni. Sasa yeye ndiye Myahudi sasa wa kiroho, ambao Wayahudi wa kimwili ambao walikuja kwao kwanza, na hao wengine ambao ni Warumi, ni wa mataifa ambao aliwaleta nyuma akawafanya mtu mmoja waweze kumfuata. Haleluya.
Haleluya. Tutasoma Zakaria 8:22.
8:22, soma.
Nitasoma.
Soma.
Naam, watu wa kabila nyingi na mataifa hodari watakuja Yerusalemu.
Aha. Aha. Watu wa kabila nyingi na mataifa walio hodari
Watakuja Yerusalemu
watakuja Yerusalemu, ndio ile
kumtafuta Yawe wa majeshi
kumtafuta Yawe wa majeshi
na kuomba fadhili za Yawe.
na kuomba fadhili za Yawe, kwa sababu kwa mataifa hakuna fadhili teremka.
Yawe wa majeshi asema hivi,
Sasa huyo Yawe ambaye ni wa Israeli asema hivi,
siku hizo watu 10
siku hizo ambazo ni za mwisho, ambao ni wakati ambao tulipo, watu 10
wa lugha zote za mataifa
wa lugha zote za mataifa.
wataushika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi.
Kwa hivyo watakuja washike upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi. Kwa hivyo watashikana na yeye, watamtafuta unyo kwa unyo, hapa kwa hapa, kama yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu. Alimtafuta Yeshua, akaenda tu, akaenda akinyemelea, akashika pindo. Haleluya. Kwa hivyo ni mataifa ni watafute Yeshua kwa hali na mali.
Haleluya.
Kwa hivyo si kutoka Madina kwenda Maka.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kuna kwenda Madina.
Hakuna kwenda kutafuta Muhammad mpaka Madina.
Kutoka Madina kwenda Maka. Kwenda Maka.
Hakuna kwenda kuinamia Papa mtakatifu, Papa mchafu. Ni baba mundu mwe na giko.
Pia si mtakatifu.
Si msafi. Hapana. Tunaweza muitaje Baba mtakatifu na mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke? Maandiko yanatuambia hawezi kuwa mtakatifu. Sasa yeye anakuwa mtakatifu kivipi?
Hawezi kuwa msafi.
Unaona? Atakuwa mtakatifu akikubali kuwa Masihi, atakuwa saint. Lakini kwa sasa as long as ako katika hiyo ushirikina, yeye ni baba mchafu. Atoke katika ushirikina aingie katika ligi ya kina Paulo, ligi ya kina Petro. Hata mtu ako na aibu kuitanisha na huyo mtu, huyo jamaa. Unaona?
Ndio hiyo.
Sasa
Mzee wa kuheshimiwa.
kwa hivyo sasa video yetu imekuwa na giza. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba
Ni kafiruni okile.
Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba kila kiru hiyo mireko. Kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba ni kutafuta mataifa wamtafute Yeshua. Kwanza tunajua mataifa yote watakuwa wamewakilishwa. Soma andiko.
Nitateremka na hiyo andiko.
Aha.
Naam, wataushika wakisema, tutakwenda pamoja nanyi,
Aha. Wataushika wakisema tutakwenda pamoja nanyi.
kwa maana tumesikia kwamba Yawe yu pamoja nanyi.
Aha. Kwa hivyo watu wa mataifa, Wakristo na Waarabu ambao ni Waislamu wanafaa watafute sisi, kwa sababu wanasikia ya kwamba hata saa hii Yawe ako pamoja nasi.
Na wanakubali jina Yawe,
Haleluya.
Haleluya.
wengine
Na jina lawe halikataliwi, halina shida.
hawana shida nayo.
Barika.
Haleluya.
Kila watu
Haleluya.
Limekubalika. Tena tumelifunza kwa muda mwingi hapa. Na tunamshukuru Yawe kwa sababu tuko na wakati huu wa mwisho tuko na neema nyingi ya kuwafikia. Yaani tuko na technology, tunawafikia wengi, sio sisi tu.
Technology.
Sio sisi tunajihubiria peke yetu, si ndio? Kwa hivyo sasa jina Yawe tumelifundisha sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wataenda makundi kwa makundi. Watashika pindo wamwambie tufundisheni kuhusu huyo Yawe. Haleluya. Sasa wakikataa kutakuwaje? Matendo 17:30.
Kusoma Matendo
Nyinyi endeleeni kukataa, endeleeni kumpinga Wayahudi. Kuna wakati nilikuwa na somo katika Qur'ani, wakati Walikuwa wanaitwaje hawa wa huko Israeli?
Matendo 7.
Wale Wafilisti walikuwa wanaitwaje? Wale wa Palestina. Wale ambao walikuwa wanataka kuchukua ardhi ya Israeli. Nikawa na mada katika Qur'ani 17:30.
Matendo ngapi?
Wakawa sasa wanataka kuchukua ardhi ya Israeli. Nikaenda katika Qur'ani nikafundisha vizuri sana kwa mtandao ya kwamba ardhi ya Israeli ni ya nani? Hiyo video iko pale. Ardhi ya Israeli tukaona ya kwamba ndani ya Qur'ani Allah anasema ni ya Wayahudi. Yerusalemu ni ya Wayahudi.
Kwa hivyo si ya Waarabu,
Hiyo video ulisikiza? Nilikuwa peke yangu wakati nilikuwa na represent, lakini iko pale, mtu yote ako wazi kuisikiliza. Ardhi ya Israeli kwa mujibu wa Qur'ani ni ya Wayahudi. Tena Allah anaapa kwa atalinda. Na mtu yote asicheze na hiyo ardhi, kwamba wao wakae kwao. Kama angekuwataka si angewatetea basi. Si ni wao, si ni Waarabu. Si ndio hiyo kizazi. Lakini anasema ni ya Waisraeli. Lakini sasa unajua wanaweza kimbia kusema watu wote wanaitwa Wayahudi. Ni watu wote. Kwa hivyo hata hao ni watu wakuwe mahali pale. Hiyo ni kitu tu ya kujitetea shehe pale pale. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Wayahudi ndio ambao wametukuzwa. Nimekwambia soma andiko gani?
Matendo 17:30.
Ukikataa, soma.
Basi zama zile za ujinga
Zama zile ambazo ni za hapo watu wa mataifa wanaita zamani za ujahilia, zamani za ujinga.
Yawe alijifanya kama hazioni,
Hizi nyakati za mataifa ambao mnatumikia miungu zingine, yawe anajifanya hazioni.
bali sasa
Bali sasa kwa sababu tumewasha kuwafikishia,
anawaangazia watu wote wa kila mahali watubu.
anawaangazia watu wote wa kila mahali wafanye nini? Watubu, wakuje katika njia za Yawe, njia za watu wa Yawe.
Teremka na andiko.
Fikisha tu mahali pale. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yawe anawaamurisha, hataki mtu yeyote aweze kupotea. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo tunafaa kushirikiana na hii maneno. Na sasa hii mambo ambayo tunatuko kwayo siku ya leo, ambayo ni mambo ya sikukuu, sikukuu ya tarumbeta ilikuwa ni njia za Wayahudi. Njia si mnajua ni dini. Na dini ni nini?
ni njia,
Na njia ni nini?
ni dini,
Hiyo ni kama kusema hivi, njia ama dini ni mfumo wa wanadamu ambao Yawe ameuweka kwa wanadamu kumfikia Yawe.
yani ni njia ametengeneza ya kumfikia yeye.
Yani ni is the formula of the people kumtafuta Yawe, yani wamfikie Yawe.
Ama ni mbinu.
Doctrine, yani dini ni doctrine ama ni mafundisho ya kumfikia Muumba.
Ni kama ni doctrine. Unaona? Isionekane kama ni kibarabara fulani, ati kijia, ati hapana.
Barabara hakina chochote,
Ni mfumo fulani. Kwa hivyo hii njia, maandiko yanatuonyesha njia za Yawe zina haki. Hebu nisomee Samueli wa pili.
ni za haki.
Samueli wa pili 22. Kwanza tuone njia ni nini. Tuone sasa nini hichi ambayo tunatumikia wakati huu. Si ndio? Tuone nini ambacho tunatumikia wa pili 22 22.
Samueli wa pili 22
22 verse 22.
22.
Aha.
Nitasoma.
Aha.
Maana nimeshika njia za Yawe,
Aha. Oh, kwa hivyo hapa kuna njia tena. Maana nimeshika njia za Yawe, ni nyingi, teremka.
wala sikumwasi Yawe wangu.
Wala sikumwasi Yawe wangu. Njia ni nini? Teremka.
Maana hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu.
Maana hukumu zake.
Maana hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu,
Maana hukumu zake zilikuwa ziko mbele yake, anazishika. Aha.
na kwa habari za amri zake
Na kwa habari ya amri zake sikuacha.
sikuacha.
Kwa hivyo alishika hukumu na amri. Haleluya.
Haleluya.
Hiyo ndiyo njia za Yawe na maagizo na hukumu tena hizo.
Soma Hosea 14:9.
Aha.
Ni nani aliye na hekima naye atafahamu mambo haya?
Aha. Aha. Ndio.
Ni nani aliye na busara naye atayajua?
Aha. Aha. Mhm.
Maana njia za Yawe zimenyooka.
Oh, kumbe amri za Yawe zimefanya nini?
Wamenyooka.
Zimenyooka. Haleluya.
Haleluya.
Njia za Yawe zimenyooka na ndizo amri za Yawe zimenyooka.
Zimenyooka.
Masihi mwenyewe tulikuwa tunafundisha hivyo. Kwa hivyo amri ambayo tulikuwa maathani mayai ndio njia za Wayahudi. Na sasa mtu yote ambaye anafaa ama anakiri ya kwamba anatafuta ahadi za baba wetu na anataka kuwa wa hiyo maagano, lazima afuate hizi. Asipofuata yeye anaingia motoni jehanamu. Na sio kukula chips, kuungua. Unajua mtu anaweza sikia, unajua watu labda wanaweza kuwa wanasikia watu wataingia huko motoni, wafikiri wanaenda kuota moto. Hapana, ni kuungua jameni. Kwa hivyo mtu afuate njia za Yawe. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio aweze kuepukana na moto wa jehanamu. Masihi mwenyewe alikuwa anafundisha hizo. Ndio maana alikuwa anasema, anaambia watu mnifuate, kwa sababu alikuwa anafundisha njia za Yawe. Mimi mnaona nifikishe mahali pale nisiendelee sana ndugu, kwa sababu nimechukua muda mwingi. Yawe aweze kuwabariki na watendee mambo mema.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.